Kawaida, asanteni. Lakini pia wale ambao mna comment kule YouTube, Zawadi Simu Yote ameshangaa kuhusiana na Vilaza, anasema Vilaza tena badala ya kutuongezea akili jamani. Lakini Mama Morini kutokea Chiwezi anasema anatupata bila chenga kabisa.
Wacha we.
Kamo Office pia yuko pale ndani. Matias Mwanda anasema nawapata kwa uzuri sana, endeleeni kutupatia habari moto moto. Nisha Clemens yeye yupo Vwawa Ichenjezi ya shuleni pale, anasema mdau namba 1 wa YouTube. Katuuliza swali hapo na ndugu yetu tutakujibia vizuri kabisa hilo swali ambalo umeuliza hapo. Mambo fulani Liko kwenye uwezo wetu of course.
Liko kwenye uwezo wetu.
Kuna mambo fulani yanakamilishwa au utaanza kupata hicho ambacho unahisi ukipati pia.
Okay.
Uendelea kutufuatilia na kuwa karibu kabisa. Cha kufanya Nisha, fanya hivi. Nenda hapo, finya hiyo alama ya kengele hapo YouTube. Kacha kitu kitakuwa ndani mapema tu unaambiwa kwamba kiko ndani. Karibu. Tupo katika dondoo za magazeti.
Sawa, mimi ni kamati ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inaandika wachumi na wanasiasa wajadili maandamano, waeleza madhara ya wananchi kujifungia ndani bila kufanya shughuli za uzalishaji, na wengine washauri dash dash. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Lakini kuna nukuu hapa ya viongozi mbalimbali. Kuna nukuu ya Profesa Haji Semboja. Yeye anasema ni muhimu kutafuta suluhu ya kudumu ili kuepusha matumizi hayo na athari nyingine kwa uchumi. Kuna haja ya kuongeza uwazi katika ajira za nafasi za uongozi serikalini na taasisi za umma.
Mwishoni hapo umesoma nini?
Ni Nipashe hao.
Kuna haja ya kuongeza uwazi katika ajira za nafasi za uongozi serikalini na taasisi za umma.
Gazeti gani uko nalo?
Niko na Nipashe.
Ah, sawa.
Iko sawa kabisa.
Kuna shida?
Iko sawa. Shadrack, nilikwambia ile juzi wakati mji wa Tunduma acha tutumie kwa sababu ni Kiswahili.
Yeah.
Umezizima. Unajua kuzizima unaweza mji ukawa na watu lakini wote wako na huzuni. Aidha wametulia tuli au wanalia.
Huzuni, majonzi,
Mji bado utazizima na unazizima kwa huzuni.
Ndio.
Lakini mji ambao umezoeleka kuwa na kelele za shangwe na watu wengi kabisa, siku ukapita ukakuta mji kama ukiwa hivi, hauna watu, huoni watu.
Pweke.
Na kama ndo unashuka kutoka mbinguni siku hiyo, unaweza ukasema ni unyakuo, watu wamenyakuliwa. Huko nako ni kuzizima kwa mji. Sasa hiyo siku ya tarehe 7 mji wa Tunduma ulizizima. Sasa baadaye, baada ya afande kuongea na sisi hapa asubuhi ile na kuwatoa hofu watu, ndio tukaanza kwenye saa 5 hivi ya moja moja barabarani watu wanafungua na nini maduka yao. Sasa wakati tunazungumza na baadhi yao, wamesema hiki ambacho leo tunakiona kwenye gazeti Nipashe, lakini hata sisi tulikipeleka kwenye Dira ya Siku.
Yeah, sure.
Wanasema isije wakajisifu mamlaka kwamba wamesaidia kudhibiti vurugu ama kusababisha maandamano yasitokee. Lakini pia wakatunyoshea kidole wanahabari na tukakubali, wakati mwingine tukubali vitu ambavyo anasema tunaona reporting za wenzenu, tunawasikia.
Ndio.
Sasa sijui mnapata taarifa wapi, lakini kwa wale ambao tunaona kupitia runinga, wao tunajua tu wanatudanganya, kwa sababu anasema mji, anasema eneo hili limetulia. Si ndio? Hakuna vurugu zozote na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Sasa tunaangalia anapotuonesha hakuna mtu, hakuna kinachofanyika.
Shughuli gani?
Na huo mji, ile eneo analotuonesha, angeenda kama jana yake asingekuwa na sababu ya kutuambia mji tungekuwa tunaona, lakini mji hauna watu. Kwa vyovyote tu mji kama hauna watu si utatulia.
Nilikuwa namwambia Teddy jambo jana hapa kwamba Kariakoo haina mchana wala usiku, si ndio?
Yeah, kabisa.
Lakini tarehe 7 Kariakoo ilikuwa kama umepita Mbozi. Tena sio Vwawa wala Mlowo. Ndani ndani huko.
Na ndani ndani nako kuna watu, Kuna watu.
Na kwenyewe ndani ndani kama kabla hawajaamka.
Kabla hawajaamka.
Wakiwa wamelala.
Una imagine. Yaani ni kweli kama ulivyosema Njibala, na ulimnukuu mmoja hapo kwamba ile ya Zanzibar kwamba ni ushindi wa Zanzibar, maridhiano. Kwa hata hili sio la kusema kwamba jeshi la polisi limeshinda.
Sio la kusema serikali imeshinda.
Labda zile kauli ngumu ngumu za kakaangu Patrobas. Nafikiri sasa yule mtu akasema tunachoiomba serikali ni kweli yenyewe inaweza kafanya hivi, lakini tunaathirika sisi.
Yeah, sure.
Na mwisho wa siku, kwa mfano tutafungua maduka kesho.
Sure.
Sasa ikawa tarehe 8.
Yeah.
Tutafungua maduka kesho ama tutaanza kufanya shughuli kesho. Kodi kule haisimami kwamba siku fulani ya kufanya kazi.
Hamna.
Exactly.
Na kibaya zaidi nasema mamlaka zinasema ukiwauliza mbona shughuli haziendelei, wanakuambia leo ni mapumziko. Sasa sisi wafanya biashara tunayo mapumziko. Kwenye siku za sikukuu ndizo tunazofanya biashara sana kuliko siku za
Hatuna.
Kabisa, kabisa, kabisa.
kawaida. Leo hii mamlaka inasema kama umeona watu hawajafungua maduka ujue wana sababu zao, kwa sababu ni mapumziko. Sasa watu wanasema tunaiomba serikali itafute suluhu ya kudumu. Kwa sababu leo hii serikali hii itaendeshwa mpaka lini na matamko ya mitandaoni?
Exactly. Yani kwamba silimepita tarehe 7.
Ndio.
Watasema tarehe 8.
Wakaja watu tena wakasema tarehe 8.
Tarehe 8.
Tena itakuwa hali ni hii.
Tena hivi hivi. Si ndio?
Wakaja tena sikukuu za mbele.
Tutaishi hivi mpaka lini? Kwa sababu unaona kama hivi tulienda na precaution ya tarehe 29, si ndio?
Mpaka lini?
Ndio.
Kabla mwaka jana hujapinduka, mitandaoni kulikuwa na hii pia kwamba 9
Yeah, kulikuwa na minong'ono hiyo.
9
Yeah.
Disemba, si ndio?
Disemba, ikaja 25 Disemba.
You get my point. Imekuja tarehe 7. So tutaishi hivi mpaka
Ikaja tarehe
Mpaka
lini?
1, tarehe 1 Januari.
lini?
Ewa.
Yaani kwenye kila kuna kuishi sherehe wanakutangazia mamlaka barabarani.
Sikukuu wanatoa tamko lao.
Sasa tutaishi hata lini?
Sawa.
Nasema hivi. Ndama mdogo yule hana pembe, sio? Kichwa chake kile uwezo kasema atakapokuwa anamea mapembe basi tufunike na karatasi ambalo halionyeshi kilichoko ndani.
Lizibe.
Yakianza kuota hata kama umefunika tutajua mapembe haya hapa.
Kuna kauli moja Njibala alikuwa anaizungumza sana huko nyuma kwamba huyu mtu ambaye yuko kimya siku zote akichoka ni mbaya sana.
Na kuongezea kitu kimoja. Unaona kuna hizo nchi nyingine ambazo unasikia waasi. So unasikia? Walikuwa wanyonge. Kwa muda mrefu sana walikuwa wanyonge.
Walikaa kimya.
Walikuwa wanyonge. Sasa mnyonge akichoka anageuka kuwa
muasi.
Sawa, kuna nukuu nyingine hapa ya Doyo Hassan Doyo, inasema wakati wa tishio la maandamano au wakati wa maandamano, wafanyabiashara hulazimika kufunga maduka yao na maeneo yao mengine ya biashara au ofisi za uzalishaji, hivyo hupunguza mzunguko wa fedha pamoja na mapato ya serikali.
Ndio.
Ila serikali inafikiri ina athari ndogo.
Sana. Sababu yenyewe na calculate.
Na athari ndogo na yenyewe labda kwa sababu wenyewe wanakusanya tu, hata mfunge msifunge bado wao
Yenyewe na calculate. Wow.
watakuja.
watakuja tu.
Si ndo ametoka kusema hapa. Unafikiri kwa mfano ni umesema vizuri sana Njibala kwamba jana ni siku ambayo watu hawaendi kazini, sio? Kwa mfano kwa DarEsSalaam, nichukulie mfano, kuna dereva mmoja nilikuwa namsikia anafanyiwa mahojiano. Anasema kawaida huwa anaamka saa 11 kasoro. Lakini juzi ile ameamka saa 1 asubuhi. Akaulizwa kwa nini, akasema wajua Kiswahili cha mjini, akasema muhimu kwanza timing. Ile anazana timing, anaangalia kwamba kuko namna gani.
Yes.
Kaulizwa swali moja, ametoka ruti moja ndefu tu. Anasema kawaida huwa unabeba abiria wangapi? Anasema huwa anabeba 40 mpaka 50. Lakini leo hata level city haijajaa. Nimechukua abiria 15. Anaulizwa approximately mapato ambayo pengine umeyakosa kwa sababu hali sio ya kawaida. Anasema kama shilingi 35,000 mpaka 40 ameikosa kwa siku. Sasa anasema kuna hesabu ya bosi iko pale pale, kama bosi sio mwelewa kwamba hali ilikuwa vipi. Ushanielewa vizuri?
Ili mradi uliingia barabarani.
As long as ulipeleka gari barabarani.
Barabarani.
Na mimi nikawa nawaza siku kama ile ya juzi ambayo ni Sabasaba, DarEsSalaam kuna maonesho ya biashara.
Naam.
So watu wengi wanachukua ruti kutoka kwenye maeneo ambayo wanatoka kwenda Sabasaba.
Huko Sabasaba ya.
Saba ya.
Hamna.
Hawajaenda.
Mimi jana si nilikuwa na mfanyabiashara mmoja akaniambia kwamba Teddy, mimi Juma hiyo tarehe 7 nilifungua saa 6 baada ya kuona watu wanasema shwari shwari, na mimi nikaja nikafungua, lakini huwezi amini nilifunga saa 10. Nikamuuliza kwa nini, anasema wateja hamna. Sisi tumefungua maduka lakini wateja hamna. Sasa tunakaa tunafanya nini?
Kwa ni kweli tupongezane kwamba hakukuwa na vurugu,
Kama kufunga na kuondoka.
Lakini athari
lakini
Athari kubwa.
iko vile vile.
Yes.
Sawa, habari nyingine inaandika daktari asema 50% ya changamoto ya uzazi chanzo ni wanaume.
Unabishana na daktari.
Kwa miaka mingi, kwa miaka mingi wanawake wamekuwa wakibeba lawama pale wanandoa wanapochelewa kupata mtoto.
Sibishi. Kumbe shida ni sisi.
Nakubaliana na dokta, lakini pia nabaki kwa wanaume.
Ndio.
Kwa sentensi yake nakubaliana naye kwa asilimia kubwa kwamba wanaume wao wanajihakikishia
Kwamba yeye hana shida.
100%.
Utimamu.
Yeah.
Tatizo atasema ni wewe, na huwa wanashusha mpaka dharau ama dhihaka mpaka udhalilishaji kwa mke wake. Sikia, au ulicheza cheza sana wewe, au ulikuwa unachokonyoa chokonoa sijui nini.
Litoa toa sana Na kuna ile wanasema kwamba utakulikuwa na mayai kidogo, ulitoa yote wewe.
Sasa mimi nafikiri wanaume wenzangu tupate hiyo nguvu tutakapoenda kupima wote na tukaonekana hatuna shida, ama mimi sina shida, yeye pengine ndo ana shida, lakini pia isitumike sasa kama fimbo kwa mwenzio, unatakiwa uwe pamoja naye.
Yeah.
Lakini wakati mwingine sisi tunaweza kujinasibu kwa namna hiyo Teddy, nakuta tunajipa ule moyo kwamba kabla sijamuoa huyu mimi ni baba Amina. Umeona?
Nyie sasa wanaume.
Sasa unaona hiyo unayosema kwa mtu kama huyu, naomba nimwambie kitu kimoja. Anayemjua baba wa Amina
Ni mama Amina.
sio wewe baba Amina.
Sasa ndo shida ambayo sisi tunadanganywa. Unakuta kodi nina shida, hata Amina yule baba Amina yupo. Sasa mama Amina alinipa mimi kwa sababu uwezo wa kumlea Amina upo. Hey. Sasa mimi nakuja kumnyanyasa mke wangu huku ambaye hazai, kumbe tatizo ni mimi mwenyewe, nikijipiga kifua kwamba mimi mbona
Then
Ni naye
baba Amina,
baba wa
yupo mtaani huko.
kumbe babake yupo ametulia na kuchora.
sasa kingine ambacho tunaweza kusema, amezungumza vizuri Njiba. Wewe kupata mtoto kwa mara ya kwanza, it doesn't matter ni baba wa kweli ama sio baba wa kweli, ni moja. Lakini haikupi garantii kwamba kwa sababu ulishawahi kupata mtoto wa kwanza basi huwezi kupata shida za uzazi.
Yes, kabisa kabisa kabisa.
Shaelewa, eh? Kwenye mchakato wa kuendelea na maisha hapa.
Kuna vitu vingi sana.
Yes, kwa hiyo ni muhimu mnapokuwa mnaona kabisa tunahitaji mtoto, mmefanya kila jitihada, mbona zinazidi kupita, nendeni kwa wataalamu. Ndo wataalamu wapo kwa ajili ya hiyo kitu. Wao ndo watawaambia kwamba shida iko sehemu fulani.
Kabisa kabisa.
Usiseme tu kwamba mimi ulinikuta nilikuwa nishazaa na fulani kule, mbona wewe
Wewe uzai. Na hata sisi wanawake unaweza ukazaa mtoto wa mmoja, unapotaka mtoto wa pili na watatu, changamoto imetokea, huwezi pata tena.
Then kuna kingine, mlipima mnaendana na huyo ambaye unataka kuzaa naye, kwa sababu inawezekana wote wawili hamna shida, lakini damu zenu haziendani.
Kuna vya kupima sasa hapo Mwande, wewe unapofikiria jamani.
Inachukua muda mrefu hapo.
Vipo ndio.
Sasa mpaka mtu apewe knowledge ya kusema wewe wapi sasa.
Yes, ndo tutoe knowledge hizi.
Na wanaume ndo waoga wenyewe wa kwenda kupima hospitali. Umkuti mwanaume ukimwambia mwanaume twende tukapime, akubali,
Ndio shida iko hapo. Ndio tatizo
Anakuwa mkali.
anakataa.
dokta
Anasema
Anakuwa mkali.
analisema.
ukipima wewe inatosha.
Anasema ukipima, hata ukibeba mimba unamwambia mume wangu twende hospitali tukapime damu na nini, anakwambia nenda kapime. Ukirudi anasema vipi? Anasema majibu mazuri, niko vizuri. Anasema hata mimi niko vizuri, kwa hiyo tuendelee tu kuishi. Kwa hiyo wanaume mna shida sana
Yeah,
Kweli kabisa wanaume ni
kwenye swala la kwenda
sure.
tatizo. Ndio maana sasa tunabaki na
kupima.
Kabisa.
tunakubaliana na daktari lakini tunabaki na wanaume.
Kabisa. Ili tu
Mnabaki na wanaume kwa sababu si wewe ni mwanaume pia. Basi baki na wanaume lakini pia kubaliana na daktari.
Tunakubaliana na daktari.
lakini tunakuwa wanaume wa mfano.
Yeah.
Sawa, ndio maana nasema na hicho ndo kinachowafanya sasa. Kuna ile tunasema mfumo dume huo unabaki vichwani mwenu kwa sababu mimi ni mwanaume.
Mfumo dume.
Kwani wewe ukikubaliana na hiki huwezi kuwa mwanaume?
Na kwenye hili Teddy sio mfumo dume. Ni ukosefu tu wa uelewa.
Nimefananisha tu. Yaani ni kama inafanana, inaelekeana.
Kwa sababu mtu akielewa huyu, hata nayezungumza na wewe, mimi ndio namba moja kumkumbusha mke kwenda kuhudhuria mahudhurio yote yale.
Mke wako hospitali ya kliniki.
Nilijibu maswali hapa kwamba mahudhurio yanakuwa yawe mangapi, nikasema 4, ingawa sasa hivi wanasema wameongeza, nataka yawe 6. Yeah.
Mpaka 8 huko sasa hivi.
Sasa inategemea na afya ya huyo mnana.
Yeah.
Yote hayo unawajuaje? Lakini mimi nilikuwa mtu wa kwanza vile vidonge mnavyovikataa vile kusimamia, maana nikagundua mtu vile F4C nini mnasema vinaleta shida.
Vile vyekundu vile vya kuongeza nani vinaleta kichefuchefu.
Sasa mimi nasimamia mtu najua anakunywa, Anatupa chini. Kwa hiyo sasa kama una elimu hiyo huwezi kuelewa.
Chini ya kitanda.
Kama una dawa nyingi hizi.
Yeah, na ndio maana hata mama akienda hospitali anapewa nani elimu kuhusiana na vidonge hivyo.
Kwa sio mfumo dume. Alafu wanaume mwende hospitali kwa sababu ndugu zangu mnapowacha wamama hao wanaenda wenyewe. Ndio maana anakuja na masharti mengi ya daktari hata ambayo hajaambiwa.
Yeah.
Tasikia amesema kwa hali nilionayo niwe nakula angalau maini, anakutaja vitu vyake kama kukukomesha tu.
Mayai ya kienyeji. Na kuku za kienyeji. Si amuende hospitali.
Kumbe amemwambia bwana mboga ya majani kwa wingi.
Tawanyosha. Alafu mimi nakuja nikwambia mayai ya kienyeji kwa wingi, yani tray isikose, alafu Grand Malta isikose, alafu kuku wa kienyeji. Mume wangu unajua kuku wa kienyeji?
Wa close.
Yani wa kienyeji, wa cross.
Naomba nikuongezee kitu. Nikuongezee kitu. Mwanaume nenda hospitali na mke. Mnaishi Msongwa, anakuambia nataka chips za eze, anapikia Mpemba. Ukihoja anasema daktari alisema kuna vitu wakati nikiwa na ujauzito vinapelekea niwe
Sikia Mwande, nikwambie kitu.
Ndio.
Hata miwa, nakwambia miwa, nenda Mpemba, ukileta miwa ya hapa stendi hapa naifahamu.
Alafu wanajua, unajua.
Najua. Naelewa.
Unajua wanafahamu, wanatambua Shadrack. Akikwambia kaniletee mfano, nataka chips za kwa zona. Wewe nenda kachukue zingine.
Chukua za kwa zona.
Ukileta za
Anajua hizi sio.
Ukileta ambazo sio za kwa zona, nakwambia kabisa hizi sio za kwa zona.
Anasema hizi sio.
Yaani nakwambia ukisema basi sawa ngoja niende tu kwa zona. Ukaenda kwa zona ukanunua, nikamwambia na tabasamu lote, naambia hizi ndio zenyewe.
Hizi kweli.
Asante mume wangu.
Sasa unaona usipoenda nasema daktari alisema kuna vichocheo ambavyo vinakuwa kikitaka sehemu fulani kimetaka.
Yes.
Sio mimi.
Na nikwambie Shadrack, na ukileta kile ambacho nimekuambia na sehemu ile ile nakula kwa moyo wote.
Yeah.
Lakini ukileta vingine nitaanza natapika, sio.
Tatizo hili. Kwa hiyo itakuwa nzuri sana wanaume.
Nendeni na wake zenu hospitali, kliniki.
Twende nao. Tutapunguza vingine basi.
Tunaishi Tunduma, nasema daktari alisema ninywe supu ya ngamia.
Yaani mpaka huyo mama anajifungua, ukipiga calculation utakuta hela ndefu sana umetumia.
We
Usipoenda kliniki, lakini nenda kliniki na mke wako.
wanatupeleka. Na wanajua tu akisema dokta huwezi kukataa. Yaani mimi nikanunue supu Mpemba.
Si dokta kasema.
Mlete mtu Msongwa. Bwana.
Na unafanya. Ulishawahi kuona mwingine anasema kwamba tununue miwa, unatafuna wewe afu mimi nimekaa nimetulia.
Sawa bwana. Sawa, tunaendelea na gazeti gani Teddy?
Gazeti Nipashe linaendelea kuandika habari nyingine, naandika mchuano mkali wa mawakili kesi ya Baba Levo.
No.
Habari hii utaisoma ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine naandika Jaji Masaju alivyobadili taswira ya mahakama, kurasa wa 4. Habari hii inaandika hapo, na mwenyewe jaji mkuu wa Tanzania George Masaju yuko hapa, lakini kuna nukuu yake hapa. Anasema mahakama pia imeendelea kutumia mifumo ya kidijitali kama NeST, TIMISI na GIMISI katika shughuli za manunuzi, usimamizi wa magari na vifaa, hatua iliyoongeza uwazi katika matumizi ya fedha za umma. Habari hii utaisoma ukurasa wa ndani gazeti Nipashe. Lakini habari nyingine naandika ACT Wazalendo Zanzibar ni kubwa kuliko vyama.
Naam.
Yaani manake ACT ndo wanaosema hapo sawa.
ACT Wazalendo wanasema Zanzibar ni kubwa kuliko vyama.
Wako sawa.
Hapo umemaliza.
Wako sawa.
Unajua alivyoisoma mara ya kwanza ilikuwa inaleta ambiguity.
Nilikuwa nimekosea.
Okay.
Ila sasa hivi ulivyosema wao ndo wanasema hivyo.
Wanasema Zanzibar ni kubwa kuliko vyama.
Safi kabisa. Sahihi, sahihi. Tunakubaliana kwenye hilo.
Watu wanapenda nchi yao bwana.
Safi, ndio inatakiwa hivyo.
Sana.
Safi sana yani.
Na dhumuni la kuwepo kwa vyama vingi lilikuwa ni hilo.
Ifikie. Yeah.
Nchi kwanza.
Yeah.
Mambo mengine baadaye.
Lakini sasa imekuwa tofauti.
Na hata hoja za vyama manake zilenge kujenga nchi, sio kujenga vyama.
Nchi. Na ndio issue ambayo imekuja sasa imezalisha vilaza wengi kama ambavyo gazeti Mwananchi, amini Uhuru wamesema.
Ilikuwa uhuru.
Yani kuna vitu vilaza wengi wamezaliwa, vilaza wa siasa wamezaliwa wengi hapa katikati, lakini pia wale wanao chawa mnaita wale machawa wengi wamezaliwa hapo kiasi kwamba wametufanya tusielewe kati ya nchi na serikali.
Uchawa wako.
Na nikwambie vilaza hao wengi waliozaliwa wa kisiasa ndo wanaopewa nafasi, ndo wanakuwa entertained.
Ndio shida.
Ukweli usemwe tu bila kupepesa macho.
Ndio shida, kwa sababu sasa hivi mtu yani anatofautisha,
Ingekuwa wanakemea na hawapewi nafasi, wasingekuwepo.
kwa sababu Shadrack na Teddy, sisi tunapaswa kuwa watii kwa nchi.
Sio kwa mtu.
Yani wazalendo Sasa uzalendo wa nchi unauona katika hiki ambacho ACT na CCM Zanzibar wanakifanya.
kwa nchi yetu. Unaona machawa hawa tulionao, watoto wetu hawa ambao ndo wanachipukia, wana simu janja hizi, wanaona huyu chawa ananunuliwa hiki, anapewa hiki. Unafikiri huyu mtoto naye anakuwaje? Naye huyu atazaa watoto na watoto nao watamkuta baba ni chawa na wenyewe wanakuwa chawa wa fulani. Kwa hiyo ni shida.
Sasa si wananufaika kwenye uchawa wao huo?
Nimalize
Maslahi binafsi.
Nimalize na habari moja hapa. Manufaa safari za ndege DarEsSalaam to Russia ama kule Urusi kiuchumi. Habari hii utasoma kwa undani zaidi. Naona ndege ya Air Tanzania hapa.
Yes, tushaanza kule. Tunaambiwa faida ni kubwa tu mapema ndio safari za kwanza.
Kabisa. Nimemaliza.
Yes. Basi sawa, tarajia katika gazeti linalofuata msikilizaji, bado unasalia kuwa na sisi, ni Sauti ya Asubuhi. Tuko hapa mpaka saa 4 kamili asubuhi. Tunatazama taarifa za magazeti ambazo zimeandikwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Nimeona katuni moja ya Saidi Michael. Daktari Mwigulu Nchemba ameshika pete na alama ya Tanzania, anataka kumvisha. Hiyo sasa ni tafsiri ya katuni. Anataka kumvisha binti. Binti anamwambia tayari nina pete, na kwenye pete zake kuna Kiingereza, Kichina, Kifaransa. Hii pete ya kwa Daktari Mwigulu ni Kiswahili. Kwa sasa anasema tayari ziko hapo.
Tayari mimi nina.
Tunarudi hapo msikilizaji, usiondoke.
Tunafahamu kwamba afya bora ni msingi wa maisha.